I have come to realize that people don't learn from their own experience. Jana niliona former Meru governor Kiraitu Murungi aka Crocodile akiambia watu that Ruto has never lost an election since 1997 and they should not expect him to lose 2027 election. Nikamwangalia nikashindwa, is this the same Kiraitu 2021 tukifanya mikutano ya Azimio huko Meru alikuwa anaambia watu that Kiraitu Murungi aka Crocodile has never lost an election since 1990? In fact, alikuwa anacheka sana akisikia kuna kamama sijui na bwanake na gitaa wanapita huko Meru wakisemaga Kiraitu must go. Anauliza since aanze siasa hata hajawahi kuwa na formidable opponent, huyo mama ndio atampeleka nyumbani. Wahenga walisema mambo ni kangaja na huenda yakaja. Around mid 2022 mambo ilibadilika. Kiraitu alionekana kwa kanisa, machozi kimlengalenga, akitaka kulia, akiambia watu tafadhalini, tafadhalini, if not that I'm an elder of this community, then respect me because my wife is here. Wacheni kuniambia Kiraitu must go when my wife is here, my friend. Watu walikuwa wameshachoka na Kiraitu Murungi kweli kweli. Election ilifanyika. Kiraitu was not even number 2. Kiraitu alikuwa distant third. Mtu alikuwa anasema hajawahi lose an election since 1990, alikuwa distant third. Alishindwa mpaka kwao nyumbani. Kwao nyumbani Kiraitu Murungi alishindwa. Kiraitu was the first person to concede defeat kama kura hata hazijahesabiwa nusu ya huko Meru. Kiraitu was the first person to pen a letter in one of the dailies akisema ile humiliation yenye amefanywa huko Meru ameachana na siasa kabisa. You can all remember that letter he did. I'm telling you, Ruto will go home. Acheni kushinda mkiambia watu ati Ruto has never lost an election. Kiraitu, you should have learned from your experience before you opened your mouth kwenda kuambia Ruto that because he has never lost an election, he will not lose 2027. Ruto will go home. Ruto will not be taken because of this and that tribe. I want you to tell me among your friends wenye ni contractor, 10 of them, I want you to count for me 10 of them marafiki wako ni contractor. Uniambie kama out of 10, 8 hawako nyumbani. Hakuna kazi watu wanafanya. There is no money in circulation. Among your friends, tell me watu ulikuwa unafikiri wanafanya vizuri. Niambie ni wangapi wanakutumia message wanakuambia mazee, si unitumie thao, nitumie rent, nitumie. Hata watu wako US waongee ukweli tu, wakwambie there was hawafunguagi siku hizi ya WhatsApp messages kwa sababu ya nitumie, nitumie, nitumie. Watu ambao walikuwa wanafanya vizuri. Economy of this country is going down. Wacha vile mnasema ati mnashangaa ati kai ati goons wanafunga Thika Road, wanaanza kuitisha watu pesa hapa Pangani. My friend, una imagine a goon anachapwa risasi in the government vehicle GK, ati ndani ya GK mtu anapigwa risasi kama wanaenda kuambia PS leta pesa ama tukumalize. My friend, let me tell you Kenyans, the fate of this country is in your hands. Mkatae kutoa Ruto 2027. 2027, one day mtakuwa mnasema you had a good country. Ruto has mismanaged this country kabisa. It has gone to the dogs. Look what is happening in Ol Kalou. I'm telling you, Ol Kalou, kama mtu amejipanga vizuri, kuna mtu anatoka na capital ya kulima huko. Zile pesa zinamwagwa huko na government, billions of money. Na mahospitali watu wanakufa na kansa, wanakufia chini hospitali, hakuna vitanda, hakuna anything, and you people are still joking. Ruto must go home 2027 for this country to stand. Na hatutoi Ruto tuweke just anybody. I have been consistent in this page that if you are removing Ruto, we are looking at people's CV. What have you done before? This company called Kenya is going down. Na lazima tupate a very competent manager for this country to stand, not just to remove Ruto, no. For a competent manager for this country to stand, and no nonsense guy. Na nikukumbushe Kiraitu, ukiambia Ruto has never lost an election, enda umwambie of your own experience, akuage akijua mambo ni kangaja na huenda yakaja.